Kichiba weka ndefu, Joseph Kinyozi kimbilia kule, Kitenga na jaza huku, mpira unakwenda nje. Kocha Zuberi Katwila amesimama, weka vizuri, mpira unakwenda nje, kona. Goalkeeper Ishaka Joseph katu wanachezeka madhambi, pigo ule mpira na goalkeeper Alon Kalambo. Jaza na mimina kule, unachezwa tena mpira bado vizuri, anaweka tayari, mwamuzi chapulizwa. Timu Chabiani napita vizuri kule, jaza na mimina ule mpira bado jichanganya, bado unaondosha wachezaji wa timu ya Ihefu. Piga shuti ya fifu la mbali, ondoshwa vizuri barabara kabisa, anacheza wachezaji wa Ihefu na mbio amechezeka madhambi. Huyu wa timu ya Dodoma Jiji FC anaweka tena, bado unagongwa huku, Jaza anapeleka sasa moja kwa moja, unachezwa kule, goalkeeper anacheza Ishaka Bere, unajibiwa kwa kichwa, yamechezeka madhambi, kadi ya njano, piga shuti la mbali kule, goalkeeper ananyaka mpira ule, Aaron Kalambo ingizwa ndefu kule, goalkeeper anacheza na mpira Joseph. Haya, kadi ya njano, analalama lalama, mwingine tena anachukuliwa hatua za kinidhamu. Jamani, kadi ya njano naitoa, lakini kwa nani? Mpe kijana mwenye jezi namba 43. Bado unachezwa, weka tena George Wawa, unajibiwa huko. Dakika 31 inakwenda, anaandika bao Dodoma Jiji FC. Ni mpira ule wa kushtukiza, mpira ule wa kushtukiza ambapo unajaa ndani ya nyavu. Seif Rashid na anaandika bao. Ulipigwa ule mpira na George Wawa baada ya kuondoshwa huku, anaweka lakini anatoa pasi hafifu, najibiwa tena, lakini wakati anachezeka madhambi. Lango la timu ya Dodoma Jiji, Seif Rashid, huduma ya kwanza, anaomba ridhaa ya mwamuzi kurejea kiwanjani. Unagongwa ule mpira, unatamba gonga mtambao wa panya, goal kick Kichiba, tolewa ule mpira nje. Jamal Sudi Mtegete, kona inapigwa kuelekezwa lango la Ihefu, ajibu kichwa, Kitenga kwenda juu kule, anacheza mpira ule goalkeeper cheza, anaondosha mpira vizuri Emmanuel Kichiba. Ilikuwa ni nafasi nyingine. Haya, ameingia Dickson Ambundo, Weka tena, unachezwa mpira unakwenda nje. Weka Dickson Ambundo, penyeza ile, kataa pale. Kona kwenda juu, wanagonga kule, bao la pili, wanaandika bao la pili Dodoma Jiji FC. Mpira ambao ulionekana dhahiri shahiri kwamba unakwenda kuchezwa na wachezaji wa timu ya Dodoma. Augustine Samson anakwenda juu kugonga kichwa mpira ule ambao dhahiri shahiri walinzi wa timu ya Ihefu wameshindwa kumdhibiti. Haujaenda kwenye mapumziko, unawekwa ule mpira sasa, unachezwa tena. Moa, shabiki wa Dodoma hao wakianikiza furaha walionayo. Haya, naam, basi ahlan wa sahlan kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi cha pili na waleta moja kwa moja katika dimba la Jamhuri mjini Dodoma. Dodoma Jiji FC 2, Ihefu hawajapata kitu. Dodoma Jiji, Godfrey Mua, mpira mrefu unakwenda goalkeeper Aaron Kalambo, kataliwa bado, unagonga ule mpira sasa, weka tena control, mpira bado anacheza Hamisi Mchavia, goal! Cheza, unapoteza nafasi ile. Joseph Kinyozi inawekwa vizuri sasa, Godfrey Mua, mpira unakwenda nje na kwa goal kick. Pande ule mashariki, jaza na mimina kula kula kula, gongwa. Michael Masinda anacheza, anaondosha ule mpira. Taliwa bado anacheza sasa, Joseph Kinyozi weka pale, kwenda mpira nje na goal kick. Aliachia shuti lile la mbali hadi ule wa Ihefu, poteza nafasi ile ya Hamisi Mcha, goal kick. Dodoma Jiji FC kona, Bando Mkumbwa weka kona, poteza ile nafasi Ihefu. Peleka sasa Seif Rashid Karie, nakuja vizuri lakini anakataa, anakataa bado. Haraka haraka anacheza Kanyoro, Umar Kanyoro, Salimini Hoza, Hoza Ambundo, Karie, bao la tatu, bao la tatu kwa Dodoma Jiji FC, lakini pia ni bao la pili katika mchezo huu kwa Seif Rashid Karie, mchezaji wa zamani wa timu ya Azam FC, anafunga bao maridadi kabisa. Ni mpira ule ambao ugonga kwa uhakika zaidi unakwenda kugonga, ni mpira ambao kwa hakika Seif Rashid Karie. Wanaanza haraka haraka, unapigwa ule mpira unakwenda nje na kwa goal kick. Yuko chini Abubakar Ngalema, Aligongana na kwenda vizuri, anagonga tena kule, anacheza goalkeeper. Ingia vizuri sasa, anacheza alikolenga, lakini anyaka mpira ule, alimimina cross maridadi. Anakuja tena Dodoma Jiji, kinakataa, unawekwa sasa, Jaza na mimina huko, anacheza goalkeeper Andrew Kayuni, anapoteza bado, anapiga fyongo goalkeeper Kalambo, pigwa mpira mrefu na kwenda nje huko, na kwenda goal kick. Kupatiwa huduma ya kwanza. Katara penyeza tena haraka haraka, anachezewa madhambi na referee anasema Idi Hoza amekushaanza. Piga barabara, cheza mpira kule goalkeeper Andrew Kayuni. Kona. Amekushaanza kona fupi. Jaza tena Andrew Kayuni anapangua. Cheza goalkeeper Andrew Kayuni. Kona. Weka tena haraka haraka, anacheza huku. Piga tena, unaondosha na walinzi wa timu ya Ihefu. Dickson Ambundo. Nyanyua vizuri, anacheza kule, anapoteza. Hamisi Mcha. Weka tena, lakini anaondosha huko na control. Maridadi kabisa, anaondosha huko nyuma. Cheza madhambi. Amechezewa madhambi Abubakar Ngalema. Dodoma Jiji FC amepatiwa kabumbu nje ya uwanja wa Jamhuri. Kumbuka tu kadi nyekundu, kadi nyekundu. Awali alionyeshwa kadi ya njano, lakini kwa kosa hili ni straight red card, licha ya kuwa hapo awali alikuwa na kadi ya njano. Amecheza mchezo usiokuwa wa kiungwana. Benchi la timu ya Ihefu, unapigwa mpira mrefu na Mbwana Bakari Kibacha, pigwa vizuri, anagonga tena, wanajaribu kwenda sasa Dodoma Jiji, likwisha otea. Kindamba anaingia ndefu, jaza na mpira unakwenda nje na kwenda goal kick. Wakati wa mabadiliko navuta, anacheza Joseph Kinyozi na mpira unafika katika himaya, cheza Peter Mapunda, pigwa shuti, weka tena, mpira unakwenda nje na kwenda goal kick. Kanyaga tena, unagongwa huko, kalia tena kwenda kule goalkeeper Andrew Kayuni, peleka ule mpira vizuri, anajibu kuisangoa.
Weka tena, anacheza kule kwenda mpira mrefu ya kufanya vyema katika mchezo huu. Mpira umekwisha, dakika 90 za mchezo baina ya wenyeji Dodoma Jiji na Ihefu Sports Club zinamalizika kwa timu ya Dodoma kupata ushindi wa mabao 3-0. Seif Karihe huyu kinara ambaye katika mchezo wa leo amepachika bao 2 na kuisaidia timu yake kupata pointi 3 muhimu na magoli 3, na baadhi ya wachezaji wakikumbatiana.